Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Kalla wal qamar wal layli idh adbar was subhi idha asfar innaha la ihdal kubar nadhiran lil bashar liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Tupo katika Suratul Mudaththir na leo tunaondokea kwenye aya ya 32. Allah anasema kalla wal qamar. Kalla, shekhe anasema kalimatu rad'in wa zajar. Neno hili ni neno la kumzindua aliyekuwa kaghafilika. Hebu zinduka, fahamu. Na maana nyingine wazajarin ni neno la kukataza, kugomba, sawa na kumwambia mtu acha hiyo tabia. Kwa hiyo inatumika hivyo kalla, kumzindua mtu na kumkataza mtu analolifanya. Katoa mawaidha mengi huko Allah, akapiga mifano, akazungumza lugha ya mafumbo kuhusiana na wafanyakazi wa motoni, alafu hatimaye akaja na tamko kalla. Hiya kalimatu rad'in wa zajarin, hili ni tamko la kumzindua mtu na kumkataza. Thumma aqsama ta'ala bilqamari, alafu Allah akaambatisha neno hilo na kiapo, ameuapia mwezi. Ameapa kuthibitisha ala anna saqara haqqun, huo moto mnaoahidiwa wa kiyama upo kweli, sio utani. Ameapa ala anna saqara haqqun, kuthibitisha hiyo sakar, msifikirie ni mambo ya utani, wallahi upo kweli moto huo. Wal maana, na maana yake, liyartada ulaika almustahzi'un, hebu wazinduke hawa wenye kufanya kejeli, wanafanya istihzai bilwahyi walqurani, wanaifanyia istihzai Qurani na wahi. Kwa hiyo wanaofanya vitendo hivyo wazinduke, waache an fi'lihim wa su'i sani'ihim, waache vitendo vyao hivi vibaya wanavyovifanya, na hawamdhuru mtu, lakini ubaya wa vitendo vyao utawafika wenyewe. Wa aqsama bilqamari, na Allah akaambatisha maneno hayo ya kuwagomba kwa kiapo, ameuapia mwezi. Wallaili idh adbar, akauapia na usiku. Walqamari ni kiapo, kauapia mwezi. Wallaili ni kiapo, ameuapia usiku. Idha adbar, wallaili idh adbar, na uwapia usiku pale unapotoweka. Yani kiza cha usiku ndo kinaondoka, kinatawaliwa au kinazidiwa na mwanga wa mchana. Kwa hiyo ni alfajiri hiyo. Ai, maana yake wa uqsimu billaili, ninauapia usiku, hina waliya bidhulmatihi dhahiban, pale ambapo kiza chake kinaanza kuzidiwa na mwanga, kwa hiyo kinatoweka kiza. Mashariki kukianza kung'ara, kiza huwa kinatoweka, na taratibu kiza kile kinazidiwa na mwanga wa mashariki, unaingia mchana.
Amekiapia kitendo kile cha mabadiliko, kuondoka kiza cha usiku na kuja nuru ya mchana. Wasubhi idha asfar, na ninaiapia asubuhi pale inapoangaza. Wasubhi, ninaiapia asubuhi, idha asfara, pale inapoangaza. Yani wabisubhi, ninaiapia na asubuhi, idha taballaja wa adaa, pale inapoanza kutoa mwanga ikamurika kwa nuru yake upande wa mashariki huko. Wanashara dhiyauhu ala al-arjai, na mwangaza wake ukawa unaenea kwenye pande zote za ardhi. Kaapia vitu vitatu: mwezi, usiku unapotoweka na mchana unapoingia kuanzia mwanzo wake wa asubuhi. Innaha la ihda al-kubar, hakika ya hii sakar, moto mnaoambiwa uko huko akhira, la ihda al-kubar, ni moja katika mambo makubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna jahannama, hakika ya jahannam. Hayo majina ni majina tu yanaitwa, lakini moto ni moto wa jahannam. Lakini utasikia unaitwa lava, unaitwa sakar, unaitwa majina tofauti tofauti. Inna jahannama la ihda dawahi alkabira, hakika ya jahannam ni moja katika maafa makubwa aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maafa, matukio yaliyokuwa si ya kawaida, makubwa aliyoyaandaa Allah kwa viumbe wake ni moto wa jahannam. Lakini watu wanaofanyia shere hapa duniani wanaona kama utani, kama hadithi za kutunga. Kwa hiyo Allah kaapa kwa viapo hivyo vitatu kuthibitisha katika mambo makubwa aliyoyaandaa Allah kwa viumbe wake ni huo moto wa jahannam ambao watu wanaubeza, wanaufanyia istihzai, wanaona kama utani, kama si kweli vile. Innaha la ihda al-kubar, inna jahannama la ihda dawahi al-kabira, Jahannam ni moja katika majanga makubwa aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Walbalaya alkhatira, na jahannam ni katika mabalaya hatari mno, lakini Allah ndo kayaandaa kwa viumbe wake waliokuwa wakorofi. Fakaifa yastahziuna biha wayukadhibuna, inakuwaje watu jambo hili ambalo limewakabili wanalifanyia istihzai na halafu wanakataa kabisa kuwa hakuna hicho kitu. Yastahziuna biha ni balaa kubwa ambalo wao wanalitayarisha wenyewe kwa kule kukadhibisha kwao na kutokuamini. Lakini pamoja na kukadhibisha na hilo balaa linawakabili wao, bado yastahziuna biha, ndo kwanza wanafanya istihzai, kejeli, mzaha. Wayukadhibuna, na wanakadhibisha, wanapinga kabisa, wanasema hakuna hicho kitu. Aliyetengeneza kasema kipo, viumbe walioumbwa wanamkatalia, wanasema hapana, kama kwamba wanamwambia muongo, haya anayodai si kweli. Qala Abu Hayani, mwanawachuoni Abu Hayani amesema, aqsama taala bihadhihi alashya, Allah ameyaapia mambo haya aliyoyaapia, mwezi, usiku, asubuhi, tashrifan laha, kuonyesha umuhimu wake. Anapotumia Allah kitu chochote kukiapia, basi watu wanapaswa wazingatie zaidi kujua umuhimu wa kilichoapiwa. Kwa ni vitu muhimu, ni vitu vyenye sharafu, vina utukufu wake. Watanbihan ala ma yadhharu fiha, pia Allah ametumia hivyo vitu vitatu kuviapia kututanabahisha sisi tunaoapiwa kwa yale ambayo huwa yanadhihiri kwenye hivyo vitu vilivyotajwa. Usiku una faida zake, lakini wakishanufaika viumbe na faida za usiku, hapana budi usiku baadaye utoweke uje mchana, kwa sababu na mchana nao una faida zake, una umuhimu wake. Na pale panapofanyika hayo mabadiliko ya kuondoka usiku kuja mchana, pia ni mahala ambapo pana mambo ya umuhimu kwa kwa viumbe wa ardhini. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatamallaki na mambo ya elimu wakasoma, basi ndo wanajua siri ya vitu ambavyo Allah huwa anaviapia kutokana na maarifa waliopata, elimu waliopata, basi wanajua hapa Allah kaapia kitu kikubwa sana na muhimu sana. Nyakati hizo kuna mambo yanayodhihiri min ajaibillahi, katika maajabu ya Allah, wa kudratihi, na mambo yanayoonyesha uwezo wake. Eneo ndo hili hili tuliopo Kianga, lakini mara linabadilika linakuwa kiza usiku, halafu mara linabadilika linakuwa kweupe mchana, mara linakuwa baina baina, kiza kinatoweka, unaingia ule mchana au unaingia mwanga. Kwa mtu mwenye akili yake iliyo salama huwa anajiuliza, nani ana control vitu hivi? Halafu pia akienda ndani kujituma kufikiri yanayopatikana au faida za matukio haya, anajua kuna siri kubwa za kimaumbile zimefichikana ndani ya nyakati hizo. Kwa hiyo aliyefanya siri hizo ni mtukufu na mwenye uwezo mkubwa, ni Allah subhanahu wa ta'ala, anaonyesha uwezo wake. Wa qawamul wujudi biijadiha, matukio hayo matatu au vitu vitatu vilivyoapiwa vinaonyesha namna gani faida zinavyopatikana za viumbe waliopo ulimwenguni. Kwao usiku una faida muhimu sana, lakini na mchana pia una faida, na athari inayopatikana ya yale mabadiliko ya kuondoka usiku kuja mchana pia ni pahala panapo faida nyingi kwa viumbe. Kwa hiyo watu wakizingatia wanauona uwezo wa Muumba aliyesarifu vitu hivyo. Aqsama ala anna jahannama ihda dawahi alazima, Allah ametumia viapo hivyo kuwathibitishia hao anaowapia kwamba Jahannam ni moja katika majanga makubwa mno, hatari kubwa iliyowakabili binadamu wale wazembe wanaokataa kujitayarisha ni kuishia katika moto wa Jahannam. Na Jahannam si mahala pa mchezo. Kama mnashuhudia duniani hutokezea majanga au maafa, basi maafa makubwa katika maafa ni moto wa Jahannam. Allati la nadhira laha, maafa ya moto wa Jahannam kwa hapa duniani huwezi kuyalinganisha na kitu chingine chochote. Kama ushawahi kushuhudia majanga, maafa hayo yanaitwa disasters, basi hakuna lolote linalofanana na maisha ya kwenye Jahannam. Nyie fanyieni shere tu, halafu bado dharauni tu, msijipange kujikinga na Jahannam. Lakini ni moja katika majanga mabaya mno, moto wa Jahannam. Kathibitisha hilo Allah kwa viapo, kaapa kuthibitisha Jahannam ni moja katika majanga makubwa. Wa fil ayati, katika aya hii, imaun ila anna ash-shamsa wal qamara makhluqani lillahi, kuna ishara kwenye aya hii, kuna ishara inayoashiria kwamba jua na mwezi hivi ni viumbe viwili katika viumbe vingi alivyoumba Allah. Kaumba vingi mbinguni na ardhini. Jua na mwezi ni viumbe katika viumbe alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa upumbavu wa binadamu wengine ndo huchukua jua wakasema Mungu wao, wakaabudia jua, wengine wakaabudia mwezi, wengine wakaabudia nyota, wengine wakaabudia hichi na hichi na hichi. Lakini Allah, hivyo ni viumbe katika viumbe alivyoviumba, na taathira ya kuwepo kwa usiku na mchana, kiza na mwanga, hivyo vitu vinahusika. Wa annahuma fi harakatihima, jua na mwezi katika miendo yake, mwendo wa jua na mwendo wa mwezi. Wa idbarihima, na kule kutoweka kwake, mara mnaliona jua, mara linapotea, mara unaonekana mwezi, mara unapotea. Kwa hiyo katika movement za mwezi na jua Na kule kuwa katika vipindi vingine vitu hivi havionekani, linapotea jua, unapotea mwezi. Wa isfarihima, na kule kuwa sasa hivi jua kali linachoma, alafu ukaliona liko faint, imepungua nuru yake. Hata kama mnaliona wakati wa magharibi, halina nguvu ya ukali kama lilivyokuwa saa 7, 8. Kwa hiyo kila muda ukienda nguvu yake unaona inapungua taratibu. Wanushui llaili wanahari anhuma, na kule kuanzika kwa wakati wa usiku na wakati wa mchana kutokana na hivyo vitu, sayari hizo, jua, mwezi. Jua linakuwepo unaonekana mchana, lakini likitoweka jua unaingia usiku. Mwezi unaonekana wakati wa usiku, ukija mchana hauonekani mwezi. Kwa hiyo ratiba hii na uendeshaji wa hivi vitu maskhurani liamrihi taala, hivi vitu viko under control. Allah ndiye aliyeviteza nguvu na ndiye anayevisimamia katika miendo yake. Usione vinaenda tu bahati nasibu, vina mwenyewe anayeviendesha na anayevisimamia. Vimetenzwa nguvu, vinasimamiwa na vinaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sajidani baina yadai qudratihi wa qahrihi, viumbe hivi ni viumbe kama viumbe vingine, vina sujudi, yani vinamtii muumba wao, vinanyenyekea na kutii chini ya nguvu yake Allah na uwezo wake Allah. Havifanyi makosa. Hakuna siku tuliona jua limesema safari hii soisha, mimi ninajipumzikia, nachoka. Ratiba yake iko vile vile kwenye masaa ya mchana na masaa ya usiku, mwezi, ratiba yake iko vile vile, kuonyesha hivi vitu viko chini ya usimamizi, vinaendeshwa. Fakaifa yuhsinu bilbashari, inakuwaje impendezeshe mwanadamu, iwe ni jambo jema anavyoona mwenyewe mwanadamu, an yabuduhuma, waabudie vilivyoumbwa, na ilhali wanahimizwa wamuabudie muumbaji. Hivi ni viumbe na viko chini ya tasarufi ya muumba wake. Inakuwaje binadamu apendezewe na kuviabudu vilivyoumbwa badala ya kumwabudu aliyeumba? Wayakfuru biilahihi alladhi khalaqahuma, inaendaje iwe inapendeza sana kwa mwanadamu amkufuru muumba wa vitu hivyo viwili ambaye ndiye aliyeviumba? Aseme sijui habari ya Allah wala nini, mie Mungu wangu jua, mie Mungu wangu mwezi, mie Mungu wangu sanamu. Yani anamkataa aliyeumba, anayemiliki kila kitu, hamtambui kabisa, lakini anajilazimisha kazi isiyo na faida ya kunyenyekea kwenye kitu ambacho hakina madhara wala manufaa. Inafikaje mwanadamu awe akafikia stage hiyo? Thumma qala ta'ala an jahannam, halafu Allah akaendelea kuisifia hiyo jahannam kwenye aya inayofuata, innaha la ihda al-kubar, hakika ya jahannam ni moja kati ya majanga makubwa mno, moto wa jahannam. Na mwenye akili yote anatakiwa afanye kadiri ya uwezo wake ajikinge na janga hilo. Nadhiran lilbashar, jahannam kutajiwa kwamba kuna adhabu, hili ni onyo kwa watu, kwa wale wenye kujipenda waonyeke mapema, wachukue tahadhari yasije akawafika matokeo ya kwenda kwenye jahannam. Nadhiran lilbashar, yani kutajiwa kwamba mbele yenu kuna adhabu na kusalimika kwenu ni kufuata taratibu mlizopangiwa. Kuambiwa kuna adhabu ya moto, hiya indharu lilkhalqi, hiyo ni warning, onyo wanapewa viumbe. Liyataku rabbahum, ili wamche Mola wao. Yani we umeumbwa, unahudumiwa, unagharamiwa, halafu unajifanya uko huru na unajeuri ya kumgomea yule anayekugharamia. Macho yanaona, masikio yanasikia, damu inatembea mwilini, na ikisita ndo huna maisha.
Hapo ulipo na shughuli zako wewe unagharamiwa saa 24 usiku na mchana, lakini humfahamu anayekugharamia, anayekutunza, anayekuhudumia. Humjui aliyekuumba kutokana na sababu dhaifu mpaka sasa uko mkubwa. Kwa hiyo ni onyo, anayeishi vibaya vibaya hapa duniani akafata matamanio yake, matokeo yake yatakuja kuwa ni mabaya. Huko kwenye jahannam ndo maisha yake yatakakokuwa. Kwa hiyo kutajiwa hilo jambo si utani, lipo kweli, na ni watu wanaohusika na kuingia huko. Kwa hiyo wanatajiwa habari hizi wakiwa na akili zao zilizokuwa timamu, wachukue tahadhari, wajikinge na matokeo hayo mapema. Indharu lilkhalqi, kutajiwa habari ya moto ni maonyo kwa viumbe, liyattaqu rabbahum, ili wamche Mola wao, wasije wakaondoka hapa wakienda huko kawakasirikia. Na mnapewa maonyo haya liman shaa minkum, kwa yule atakayetaka, si lazima. Hapatotumika nguvu kulazimishwa mtu yoyote amtambue Mola wake, amwabudu Mola wake. Aa, kwa sababu mko huru na mko sehemu ya mtihani. Kwenye mtihani huingiliwi kati mtihani wako. Liman shaa minkum, kwa yule anayetaka kati yenu, an yataqaddama au yataakhar, anayetaka kutangulia au kuchelewa. Kutangulia maana yake ni kufanya matayarisho ya kufikia mahala pema. Anaondoka duniani ni mtu mwema, karidhiwa na Mola wake, matokeo yake baada ya kupimwa yatakuwa mazuri, anaenda pahala kwenye maisha ya furaha. Au yataakhar, au kama hataki kutangulia kwenda mahala pema, basi atachelewa akae mahala pabaya. Maana ukikosa nafasi ya mahala pema, mbadala wake, alternative yake ni kwenda mahala pabaya tu, na ndio hiyo sakar mnayoonywa, au jahannam kwa ujumla wake. Kutajiwa moto ni indhari, ni onyo kwa watu, nadhiran lilbashari, ni onyo kwa watu. Liman shaa minkum, kwa anayetaka kati yenu binadamu. Liman arada min alibadi, ni onyo kwa yule anayetaka katika waja wa Allah. An yataqarraba ila rabbihi, kujikurubisha kwa Mola wake, bifi'li alkhairati, kwa kufanya mambo ya kheri yanayotakiwa, yale yanayoamrishwa na yakahimizwa. Anayetaka basi ayaendee hayo mambo ya kheri. Au yataakhara, au hakutaka kwenda kwenye mambo ya kheri, basi mwenyewe atachagua kujichelewesha, bifi'li almubiqati, kwa kufanya matendo ya kumwangamiza. Atafanya kila analolifanya ni dhambi, ni chukizo, halitakiwi, yeye itakuwa ndo hobi yake. Kwa hiyo anakuwa akajichelewesha mwenyewe, hakutaka kujitafutia nafasi bora za kivulini, mahala pema. Qala fil bahri, mwanawachuoni aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahru Al-Muhit kwenye aya hii kasema hivi: walmuradu bitaqaddumi wataakhuri, makusudio ya haya maneno an yataqaddama au yataakhar, makusudio ya taqaddum kutangulia, wataakhur na kuchelewa, ni maneno yametumika, lakini yanakusudiwa asabqu ila alkhairi watakhallufu anhu. Kutangulia ni mtu kujitahidi akatengeneza mazingira ya kheri, akajitengenezea credit, akaja akapimiwa amali zake akapata highest, highest score, kafaulu vizuri, huyu ndo katangulia. Kaishi duniani akachagua yeye kuishi maisha ya kufanya kheri, huyu ndo anaambiwa taqaddama, katangulia, yuko vizuri, kawahi nafasi. Lakini ambaye hakufanya hivyo itakuwa ni kinyume chake, atakhalluf ni kubaki nyuma. Kule alikotakiwa ajiandalie nafasi akakataa, kabakia nyuma, hakutaka kwenda kwenye kheri, mambo yenye faida na tija. Kaqauluhu taala, maneno haya ni kama maneno mengine ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. You are free to choose whatever you like.
Hapa duniani nyinyi viumbe mko huru kuchagua mtakalo, lakini mnapewa taarifa mapema, haya mambo ni mawili, hukutaka la kulia utalipata la kushoto, hamna la tatu. Kwa hiyo faman shaa falyu'min, ni aya iko kwenye Suratul Kahfi. Anayetaka na aamini haya yanayozungumziwa na ajitume kuyafanyia kazi, afanye maandalizi ya kujitafutia nafasi nzuri. Waman shaa falyakfur, na atakayetaka tofauti wacha akufuru. Sio kwamba Allah anaridhia ukufuru au anaridhika na chaguo lako kwamba lolote utakalochagua hana tatizo na wewe. Yeshasemwa ukichagua kheri ndo utapata matokeo mazuri. Hukuipenda kheri, matokeo yako ni mabaya tu. Lakini kwa sababu nyinyi watahiniwa, sehemu ya mtihani mtu haambiwi jawabu, wala haitumiki nguvu yoyote kukulazimisha ufanye litakiwalo. Haya ni maelekezo tu kama unavyoambiwa, ni mawaidha tu, ni ukumbusho tu. Ukumbuke mwenyewe na mwenyewe ufanye maamuzi rasmi, unachagua lipi. Ukichagua la kheri ni kwa faida yako mwenyewe, ukichagua la shari ni kwa hasara yako mwenyewe. Matokeo ya kile ulichokifanya hapa ndiyo yanayokusubiri unapokwenda baada ya kuondoka hapa. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka na amini kwa faida yake mwenyewe, na anayetaka tofauti na akufuru ni kwa hasara yake mwenyewe, hamdhuru mtu yoyote. Qala Ibn Abbas, amesema Abdul Islam Abdullah ibn Abbas, man shaa, atakayetaka kati yenu, alazimishwi mtu hapa. Man shaa, atakayetaka, ittaba ta'ata Allahi, atafata mambo ya kumtii Mola wake, ataishi maisha ya ibada. Akisikia hili jambo halitakiwi anaacha, hili linapendeza anafanya mwenyewe, mtu kwa hiari yake, atakayetaka afanye hivyo, faida ataiona baada ya kuondoka kwenye uso wa ardhi. Waman shaa, na mwingine atakayetaka tofauti, taakhara, atajichelewesha, hatoyakubali hayo mambo ya taa. Taakhara anha, atajichelewesha ayakatae hayo mambo ya kheri, bimaasiyatihi, kwa kumwasi Mola wake. Lile analokatazwa yeye ndo hobi yake, ndo atafanya. Lile linalohimizwa atasema mimi sio ni faida yake, analiwacha. Huyu ndo taakhara, kajiweka nyuma. Kwa hiyo waliofaulu, waliofanya vizuri, watakapochukua nafasi zao, anaambiwa wewe huhusiki na wale, huna nafasi kule, kachelewa. Aya ifuatayo Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahinatun, mtu yoyote aliyeumbwa akaja hapa duniani yupo kwenye mtihani, na mtihani wa duniani ni mbaya, mgumu. Kullu nafsin, kila mtu, rahinatun, yuko rehani. Sote hatujijui sisi waheri au washari. Tukiondoka hapa tumepatia au tutaondoka tumekosea, hatujui. Lakini tunatakiwa tufanye jitihada na tuwe tunafanya ukaguzi kujicheki wenyewe. Lakini sote sisi hapa duniani ni kama vitu vilivyowekwa rahani. Aliyeweka kitu chake rehani akikitaka atakuja kukikomboa kwa mujibu wa masharti au mikataba aliyotiliana na aliyemwekea rahani. Atakayeona basi na achukue, atakiacha kitu chake kibakie kwa aliyewekewa rehani. Na hapa tumeambiwa ni mahala pa mpito, ni njia. Tunakaa hapa kwa muda maalum, ukimaliza muda wa mtihani tunaondoka. Lakini sio kwamba tumekuja tu na kuondoka, hapana. Kipindi hichi ni muhimu kwa kila aliyekuja hapa. Baada ya kuondoka hapa, aidha kuna kheri au kuna shari, aidha uende peponi au uende motoni. Kwa hiyo aliyekuja duniani, kila mmoja katika waliokuja duniani haielewi yeye mwenyewe kapatia au kakosea, anaenda pazuri au pabaya. Kwa hiyo kama kila mmoja kati yetu kawekwa rehani, Inategemewa akombolewe hapo rehani alipowekwa. Na kinachomkomboa mtu hapo rehani ni hizo amali njema za kheri zinazotakiwa afanye. Ukitumia dakika zako vizuri kufanya mema, obviously wewe utakuwa umejitoa katika matatizo, umejitengenezea njia salama, unaondoka hapa vizuri. Ushajitoa rehani kwa kufanya yatakiwayo. Ukasema acha nikonge moyo kwanza, ni furahi, ni enjoy. Enjoy mpaka muda uishe. Na muda wako ukisha, ukikukuta kwenye enjoyment, we unakuwa umeharibu maisha yako ya mtihani. Kwa hiyo wewe hukusalimika hapo rehani ulipowekwa. Kullu nafsin bima kasabat rahinatun, kila nafsi kwa yale inayoyachuma ndo itasalimika, itakomboka hapo rehani ilipo. Bimaana kullu nafsin mahbusatun biamaliha, kila nafsi, bimaana kila mtu kama yuko mahabusu. Tunafahamu neno mahabusu, unatuhumiwa kwa tuhuma fulani ya jinai, ukaonekana kwa kesi yako si busara kuwa huru nje, ukawekwa mahabusu na shauri lako liko mahakamani. Mahakama baada ya kusikiliza shauri ndiyo itakayoamua una hatia, utumikie adhabu, huna hatia, itakuacha huru uendelee na maisha yako. Kwa hiyo na sisi hapa tuko katika mfano huo wa mahabusu kwenye dunia hii. Inaweza ukamaliza hapa ukatoka huna hatia ukaondoka vizuri, na unaweza ukaondoka hapa una hatia ukakabiliwa na adhabu. Uko mahabusu, si mfungwa, lakini unaenda mahakamani. Kila tarehe ya mahakamani unaenda mahakamani, kesi inasikilizwa, mashahidi wanakuja, vielelezo vya makosa vinasomwa mahakamani. Lakini hata hivyo mahakama ikijiridhisha huna hatia, unaachiwa, huna kosa, unamalizia vizuri. Lakini baada ya mwenendo wa kesi ukagundulika una hatia, huwezi kuwa huru, utapewa adhabu inayofanana na wewe. Kama ni kifo, utapigwa kitanzi, hufai kuishi tena na watu, jamii ya watu. Kama ni kufungwa jela, utaendelea kukaa jela kwa muda ambao mahakama itaamua. Na sisi tumeambiwa hapa ni njiani, hapa duniani ni njiani, ni mahala pa kupita. Lakini kupita hapa ni kwa lengo maalum. Likimaliza hilo lengo la kukaa kwako hapa, ndilo litakaloamua wewe uende wapi. Uende kwenye maisha ya fahari milele, au umekosea unastahiki adhabu ya milele motoni. Kullu nafsin mahbusatun biamaliha, kila nafsi imezuiliwa, imewekwa mahabusu, na itasalimika, itakomboka kwenye mahabusu hiyo kwa amali zake. Nafsi hapa ikijituma kufanya kheri inaondoka vizuri, alhamdulillah, na itaondoka na furaha. Iambiwe ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia kwenye taa na maisha ya ibada, irji'i ila rabbiki, leo muda wako wa duniani umeisha, ondoka duniani, rudi kwa Mola wako. Radiyatan mardiya, unaondoka duniani hali ya kuwa utaridhishwa na utakachokikuta huko unakokwenda, na utaridhishwa na utakachokikuta huko kwa sababu na wewe uliyoyafanya yameridhisha. Radiyatan, wewe utakuwa radhi utakacholipwa. Mardhiya, na kwa sababu wewe umeridhiwa, umefanya vizuri. Kaka kaja huyu kakaa mahabusu, lakini baada ya muda wa mahabusu anaondoka hivyo vizuri, anaondoka na congratulations, hongera, umefanya vyema. Kwa hiyo ni amali za mtu atakazozifanya duniani njema ndizo zitakazomsalimisha akapita katika maisha ya mtihani vizuri na akamalizia vyema. Amali zake zitamtoa aondoke vizuri. Marhunatun inda Allahi bikasbiha, kila nafsi iko rehani mbele ya Allah, Inategemewa kutoka mahala hapo kwa kile ambacho itakichuma. Hapa duniani ni mahala unapotakiwa ufanye kitu, you have to do something. Hicho unachokifanya kikifikia kiwango ndo kinaweza kikakusalimisha ukaondoka hapa salama. Kwa hiyo nafsi imewekwa rehani, itatoka hapo kwa kile ambacho hiyo nafsi ilijitahidi kufanya katika vitu vya kheri. Wala tafuku hata tuaddi ma alaiha, haitosalimika nafsi iliyowekwa rehani ila kwa kutekeleza yale ambayo imewajibishiwa. Unapaswa hapa uswali, usali, na hizo swala zenyewe zitakaguliwa, zinatakiwa ziwe nzuri, uzifanye swala zako ziwe nzuri. Swala mbovu mbovu haitakiwi, haizingatiwi, unapigwa nayo mwenyewe usoni. Kwa hiyo utasalimika ikiwa utaperform vizuri kwenye mitihani yako uliyowajibishiwa hapa duniani. Min alhuquqi waluqubat, atasalimika mtu au atapata matokeo baada ya kuondoka hapa mahabusu kutokana na alichokifanya. Kama alikuwa ni mtu katekeleza wajibu wake aliyokalifishwa nao hapa, akakidhi zile haki za Mola wake, anaondoka vizuri. Lakini kama kafanya tofauti, hakukidhi haja kwenye alichokifanya, anakwenda kwenye ukubat, adhabu, lazima apewe punishment. Kwa hiyo anaondoka mtu duniani, inategemea aliishije katika dunia yake, kafanya maandalizi gani. Maandalizi mazuri atakayoyafanya ndiyo yatakayomsalimisha, ataondoka akiwa yuko safe. Hakufanya chochote, alikuwa mzembe, kaona kaletwa hapa enjoy, kaenjoy we mpaka kaondoka. Enjoyment zake zitampeleka mahala pabaya, atastahiki adhabu. Kullu nafsin bima kasabat rahinatun, kullu nafsin rahinatun, kila nafsi kama imewekwa rahani itakomboka bima kasabat, kwa yale mazuri iliyoyachuma. Ukifanya vizuri unaondoka vizuri, hamna shida. Ukiharibu utaondoka na uharibifu wako. Illa ashaba alyamini, isipokuwa hawako rehani watu wa kuliani, watu wema. Watu wema ni wema tu duniani, anaishi kwa wema, muda ukifika anaondoka vizuri na anaondoka na furaha. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Eleweni watu waliokubali wala wa Allah, wamempenda Mola wao, wakamwabudu Mola wao, wakamtii, wakamheshimu. La khawfun alaihim, siku zao za kuondoka duniani hakuna litakalowapa hofu, wala hum yahzanun, wala hakuna litakalowapa huzuni. Anaondoka mtu na furaha, tabasam, anajua anakokwenda kishafanya matayarisho, anajua nyumba atakayofikia, anajua usalama wa maisha yake ya baadaye, kwa sababu kafanya maandalizi mapema. Kwa hiyo wako rehani watu, inategemea jinsi watakavyojinasua. Ila ashab al-yamin, isipokuwa hawako rehani watu wa kuliani, ni watu wema hawa wenye imani iliyoambatana na taa. Illa fariqu suadai almu'minin, isipokuwa hawako rehani watu wema wenye imani, imani inayoambatana na taa. Fa innahum, kwa sababu hawa watu wenye imani inayotendewa matendo mema, faku riqabahum, wamezikomboa shingo zao, wamejitoa kwenye hatari. Wakhallasuha minasijni, wamejitoa wenyewe, wamejikomboa kutoka gerezani huko mahabusu. Wametengeneza mazingira wakaonekana hawana hatia, hawana kesi ya kujibu, hawastahiki kukaa mahabusu, wakatoka vizuri. Fa innahum, hawa watu wanaoitwa ashabul yamini, watu wema, faku riqabahum, wamezikomboa shingo zao. Wakhallasuha minasijni wal adhabi, Wakazisalimisha na jela na adhabu. Jela, tukizungumza jela ya Allah ni kukaa kwenye mazingira mabaya. Hawa wametengeneza mazingira wakasalimika na adhabu zinazowakabili huko mbele. Kilichowasaidia wakasalimika ni nini? Bil imani wa taati rahmani. Walitengeneza vizuri imani zao, nyoyo zao zilikuwa safi, na wakaishi maisha ya kumtii Mola wao mwingi wa rehema. Wapo duniani lakini wanamuheshimu na wanamtii muumba wao. Hawa ndo wanasalimika. Wale wanaona wameletwa waenjoy, wanaishi kwenye enjoyment zao mpaka dakika ya mwisho ya maisha. Anakufa huko, anamalizia huko, anakwenda zake kwenye adhabu. Lakini watu walioamini na wakathibitisha imani yao kwa matendo, hawa hawako mahabusu. Hata kama wapo duniani kama walivyo wengine, madamu wanaenda kwa kufata utaratibu, hawa hawako mahabusu, wako free already. Inafahamika hiyo, eh? Ndio maana Allah akasema illa ashabal yamin. Wengine wako baina baina, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wanajichanganyia, mara kafanya maovu, mara kafanya mema, mara kasema nimetubu, mara karudia tena, hajui atamalizia wapi na ataendea wapi. Lakini mtu mwema anayejitahidi, anayejielewa, anaishi maisha yenye kuridhisha. Maisha yake yote anaishi duniani, lakini anafata utaratibu. Huyu halaumiwi, hatiwi hatiani, anafata utaratibu kwa kumtii Rahmani. Hawa watu wema walioishi duniani vizuri, fi jannatin yatasaaluna anil mujrimin, wakiondoka duniani wanaenda zao peponi. Na Mtume amesema kaburi analozikwa mtu, hata kama hiyo siku ya kiyama haijafika, usifikiri ni shimo tu ukawekwa mle shimoni. Lile kaburi inakuwa ndo kituo chake baada ya kuondoka duniani, kituo cha kwanza cha kukabili maisha ya akhera kwa Mola wake Rahmani. Kwa akasema kaburi linakuwa imma raudhatu min riyadil janna, inaweza ikawa kaburi la mtu ni bustani miongoni mwa bustani za janna, peponi. Yule anayezikwa pale, bishara za kuwa yeye ni mtu mwema anaziona pale pale kaburini kwake. Furaha za maisha yake ya baadaye ataanza kuzishuhudia pale pale kaburini kwake. Ni mtu wa kheri. Kwa hiyo pale barzakhi anaishi maisha mazuri ya barzakhi. Lakini kama hakufanya matayarisho, imma hufratu min hufari nari, kaburi linaweza likawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Siku wanaozikwa tu mtu from day one anajua mimi ni mtu mwenye matokeo mabaya, na haishi maisha ya amani, maisha yake ya kiroho. Kwa hiyo watu wa kuliani ni watu walioishi duniani wakafata utaratibu. Fi jannatin yatasaalun, watakapofika peponi watakaa katika mabenchi yao wakiwa wamejumuika kama familia, wanaulizana. Yatasaaluna, wanaulizana anil mujrimin, kuhusiana na ndugu zao ambao wamewamisi kule peponi. Wao wako peponi, yatasaaluna, watakuwa wanaulizana anil mujrimin, kuhusu ndugu zao waliokosea. Hawawaoni kule peponi. Mbona fulani hatumuoni? Kafikwa na nini? Na pengine ni mwenzao kweli, ndugu yao wa damu. Huenda baba akamuulizia mwanawe, au mtoto akamuuliza baba yake, na mfano kama huo. Kamuangaza peponi aliko, hajamuona, anamuulizia, anamtafuta, yuko wapi? Ataonanishwa naye, ataonanishwa naye. Mtu yuko peponi anaonanishwa na ndugu yake au mwanawe, mzee wake aliyeko motoni, na kuna kuwa na live communication, wanaongea. Kwa hiyo watakapoonanishwa na watakapopata access ya mawasiliano wakaongea, walioko peponi watakuwa wanawauliza ndugu zao walioko motoni, ma salakakum fi saqar, Haya nyinyi wenzetu, kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Kullu nafsin bima kasabat rahinatun, kila nafsi hapa duniani iko rehani, itakomboka kutokana na mazuri itakayoyachuma. Ila ashab al-yamin, isipokuwa watu wa kuliani, watu wa kheri. Hawa toka hapo moja kwa moja washanyooka, wanaishi vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kusema wako rehani. Fi jannatin yatasaalun, wakiondoka duniani watakuwa katika mashamba peponi, wanaulizana. Hum fi jannatin wa basatini, watakuwa kwenye mashamba na mabustani. La yudraku wasfuha, kwa hapa duniani hamwezi mkapewa wasifu wake mkafahamu. Ukiambiwa huko mtu anamiliki ardhi, huwezi kupata picha yake, maana eneo analomilikishwa mtu unaambiwa ni kama hii dunia nzima mara 10. Hii dunia yenye mabara na nchi tele na kila nchi ina mfalme wake, inakuwa ndo ardhi ya mtu mmoja peponi. Halafu inaboreshwa mara 10 kuliko hii. Hapa sina wafalme wengi, kuna Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Uchina, wapi. Kila watu wana mipaka yao, kila watu wana dola yao. Hii ardhi kama hii yote inakuwa ni ardhi ya mtu mmoja peponi. Allah ni mkwasi. Sasa watu wa kheri walioko huko kwenye mabustani yao, mashamba yao, ambayo kuna ardhi za kilimo, kuna ardhi ambazo zina majengo watakayoishi. Mtu ana familia pana tu, ana wake zake zaidi ya 70. Kwa hiyo kuna majumba anayoishi na wake zake, kuna mambo tele mtu anapewa huko. Watakapokuwa kwenye mabustani yao huko peponi, yasalu ba'dhum ba'dha, watakuwa wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, an hali almujrimina alladhina fi nnari, wataulizana watu wakiwa peponi, wakijadili hali za ndugu zao waliokosea ambao wako motoni. Wao wako peponi, lakini wanajadili, wanaulizana kuhusu ndugu zao ambao hawakuwaona peponi, bila shaka wako motoni. Wasualu liziyadati tabkiti ulaika almujrimin, swali atakalouliza mtu wa peponi kumuuliza mwanawe baba yake aliyoko motoni ni swali la kumkatisha tamaa na swali la kumbeza, maana huna namna tena, huwezi kumsaidia, ni kumbeza. Swali litakaloulizwa liziyadati tabkiti ulaika almujrimina wa tawbikhihim, linazidisha tu kuwazodoa na kuwabeza watu walioko motoni. Wa idkhali alalam, na swali analoliuliza mtu wa peponi kumuuliza ndugu yake aliyeko motoni ni swali litakalomzidishia machungu na maumivu. Yani yule aliyoko motoni atazidi kupatwa na maumivu. Atasema tena, yule mwenzangu kaenda peponi, mimi nilimzidi kwa elimu, alafu mimi ni mkubwa kwa kuzaliwa kuliko yeye, nilikuwa nina nafasi ya kuyafanya zaidi ya aliyoyafanya yeye. Sasa ulikuwa, kwa nini hukuitumia hiyo nafasi? Kwa hiyo swali analoulizwa na mtu ndugu yake litazidi kumkata maini, kumpa maumivu, walhasrati, na kumfanya ajute, lakini majuto huko hayasaidii kitu. Ala nufusihim, watazijutia nafsi zao, kwa nini tukafanya mambo ambayo matokeo yake yametuleta huku. Yaquluna lahum, watu wa peponi watakuwa wanawauliza ndugu zao walioko motoni, ma salakakum fi saqar, haya nyie wenzetu mmepatwa na nini? Kipi kilichowapelekesheni motoni? Na suala hili pengine mtu ni Muislamu na anayemuuliza huyo ndugu yake ni Muislamu, hakuna sababu ya huyu, hakuwa mjinga kihivyo kwamba ende motoni. Ndio maana anamuuliza kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekesheni motoni? Malladhi adkhalakum jahannama, jambo gani lililokuingizisheni motoni?
Wajaalakum tadhuquna sa'iraha, likakujalieni leo ndo mnaonja ukali wa moto. Kipi kilikufanyeni muwe watu wa motoni nyinyi? Qala fil bahri, anasema Sheikh katika tafsiri al-Bahri al-Muhit, wa sualuhum, suali wanalouliza watu wa peponi kuwauliza watu wa motoni, sualu taubikhi lahum wa tahqirin, ni suala la kuwabeza na kule kuwadharau, kuona kwamba hamkufanya maamuzi ya maana, yani kilichowafika mnastahiki na uwezo wa kuwasaidia kwa hapa hakuna tena. Nyinyi hamkuwa watu wa kuja huko, hakukuwa na sababu hata moja ya kwamba nyinyi leo muwe watu wa huko. Wa ilafuhum alimuna malladhi adkhalahum nar, hawa watu wenye kuuliza maswali wallahi wanajua kilichowapelekesha motoni wenzao. Yani mtu anauliza swali jawabu yake anayo. Sasa suala kama hili linakuwa linauma, linauma suala. Unaulizwa suala na muulizaji jawabu yake anayo, anajua sababu na bado anakuhoji. Qalu, watajibu, hawana namna, washaulizwa watajibu. Lam naku minal musallin, kilichotupelekesha sisi motoni, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali, tulidharau sala zetu. Swala zetu hazikuwa na viwango, mbovu mbaya, hazirekebishiki. Kwa hiyo tumehukumiwa hatukuswali kwa ajili ya Mola wetu Rahmani. Moja hilo. Walam naku nut'imul miskin. La pili, Allah alitukirimu uwezo. Tulikuwa tuna maisha, lakini hatukushughulika na kuwasaidia maskini. Tuliwacheka na njaa zao, tukaona ujinga wao na upumbavu ndio uliowafanya wawe na njaa. Aya zote za kuhimizwa, toeni sadaka, saidianeni hivi, fanyeni hivi, hatukuzisikia. Lam nakunu nut'imul miskin, maskini tulikuwa tunaishi nao, lakini tunawadharau, tunawacheka, hatukuwapa msaada wowote, pamoja na mahimizo ya Allah na nini. Walam nakunu nut'imul miskin, sisi tulikuwa hatuwapi chakula maskini. La pili hilo. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, la tatu lililotutilisha motoni, sisi tulikuwa ni watu wa matanuzi na starehe pamoja na wenye kustarehe duniani. Alkhawdhu ni kuacha lile jambo muhimu ambalo ndo lengo, ukafanya badala yake jambo ambalo si muhimu wala sio, ni upuuzi maana yake. Uliambiwa swali ndo ukaacha kuswali, ushajibu. Tenda kheri ukasema sitendi chochote. Alichokupa Allah kuna sehemu maalum kwenye mali yako, toa uipeleke kwa wahusika. Sitoi, hii yangu mimi. Acheni mambo ya pumbao za dunia, ukasema mimi nipo hapa kwa ajili ya kustarehe, pesa zangu nitazitumia kwenye starehe zangu. Kwa hiyo khawdh ni kufanya yale mambo ya kipuuzi yamekatazwa, wewe ukaona ndo muhimu ukafanya. Yale yaliyohimizwa wewe ukasema hayana faida, mimi sioni faida yake, na ukayaacha. Ukaingia katika maisha ya anasa na starehe pamoja na wenye kustarehe. Hilo la tatu. Na la nne, wa kunna nukadhibu biyaumi dini, sisi kilichotutilisha chengine motoni, tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Kukadhibisha siku ya malipo si lazima useme hakuna kiama, siamini mimi. Ni kule kuambiwa jambo hili unalifanya leo, lakini kuna siku utakuja kulikuta. Ushaambiwa na ushafahamu, lakini ukaendelea kulifanya kama kwamba huamini kwamba kuna siku nitalikuta. Kwa hiyo yale mabaya ya shari ukayafanya kwa wingi, kwa kujiamini, mpaka muda umeisha unafanya hayo. Sasa unapofanya mabaya na unajua kuna siku ya malipo, unahesabika wewe huamini kwamba kuna siku ya malipo. Maana hakuna mtu anayejipenda akajitengenezea mazingira ya shari kwa makusudi, lakini mtu anafanya hivi kwa sababu yeye haamini kama hili jambo litakuwa na matokeo yake huko mbele. Kwa hiyo fanya hili la kheri, haamini. Kwa hiyo anasema ile kheri mimi siioni kheri yake, analiacha.
Hili jambo usifanye, lina matatizo. Haamini. Sasa mimi siaoni matatizo yake, ninafanya. Huyu haamini siku ya malipo. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo hata atana alyaqinu, mpaka mauti yametufikia, si tunacheza tu. Kweli tulikuwa Waislamu pamoja na nyinyi duniani, lakini tulikuwa tunafanya tofauti na wanavyofanya Waislamu. Kwa unyeti wa hizi aya, bora tuziweke tuje kuzisoma kwenye darsa yake yenyewe, ila kama dasturi nirejee tena mara moja hapo tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla wal qamar, acheni hiyo tabia, ninaapa kuuapia mwezi. Walaili idh adbar, na nauapia usiku pale unapotoweka, unapofunga virago ukaondoka, ukaupisha mchana. Wasubhi idha asfar, na ninaiapia asubuhi pale inapochomoza, mwanga wake ukawa unazidi tu kutoka mashariki huko. Innaha la ihda al-kubar, hiyo sakar tuliyozungumziwa huko nyuma ndio iliyoapiwa. Innaha, hakika ya huo moto, la ihda al-kubar, wallahi ni moja katika majanga makubwa aliyoumba Allah. Katika maafa makubwa sana ni moto wa Jahannam. Kwa mwenye akili anatakiwa ajitahidi asiishie huko, asende huko. Ni balaa kubwa katika mabalaa makubwa aliyoumba Allah, moto wa Jahannam. Innaha la ihda al-kubar, moto ni moja kati ya majanga makubwa sana. Nadhira lilbashar, kutajiwa habari za moto ni mawaidha kwa viumbe, ni onyo kwa viumbe. Ulitoka tumboni kwa mama hujui kitu, ukaja hapa mtoto mchanga hufahamu jambo, umekuwa mpaka Allah kakupa akili timamu, umeambiwa hapa unapita. Kama ulivyokaa tumboni kwa mama kwa muda, ulipoisha ukatoka. Na hapa juu ya mgongo wa ardhi unakaa kwa muda, ukisha unaondoka. Unakaa barzakhi kaburini kwa muda, ukimaliza muda wapo utatoka. Huko mbele sasa kuna mambo, hapa ndo unatakiwa uyaandae. Sasa nadhira lilbashar, wanadamu wanaonywa, wanapewa angalizo. Wakizembea hapa wanajitengenezea mazingira ya kwenda kwenye huo moto. Kwa hiyo watumie dakika zao za hapa vizuri. Kutajiwa kwenu moto ni onyo kwenu nyinyi binadamu, mujipange, mujikinge, mfanye matayarisho ya kurudi vizuri. Lakini inakuwa maonyo haya, ukumbusho huu kwa watu si wa lazima, halazimishwi mtu, haitumiki nguvu ya Allah kumlazimisha mtu. Mimi nimekufahamisha, nimekuamrisha hichi, lazima utakifanya hichi. Allah hafanyi hivyo. Wewe hichi si nimekukataza, hukifanyi hicho. Hatumii nguvu Allah kukuzuia kwenye alilokukataza, wala hatumii nguvu kukulazimisha kwenye alichokuamrisha. Ndio maana unajiona uko huru, unafanya maamuzi yako mwenyewe, lakini ni sehemu ya mtihani wako. Ujue ni onyo tu, kama mwanadamu kuna matatizo uko mbele, na nafasi yako hii ndo pekee ya kujisalimisha na matatizo hayo. Liman shaa minkum, kwa onyo hili ni kwa yule atakayetaka kati yenu. Liman shaa minkum, kwa yule atakayetaka kati yenu, halazimishwi mtu. An yataqaddama au yataakhar, anayetaka kutanguliza ya kheri ya kumfaa afanye hivyo. Atakayeona hakuna faida kufanya hivyo, basi ajicheleweshe, afanye tofauti, kinyume chake. Kullu nafsin bima kasabat rahinatun, hapa duniani kila aliyepo hapa ni kama yuko rehani, na atatoka rehani kwa yale atakayoyatayarisha hapa, yale atakayoyachuma hapa ndio yatamtoa rehani.
Kullu nafsin, kila mtu, rahinatun, yuko rehani, atakomboka hapo, bima kasabat, kwa yale matendo yake mazuri atakayoyachuma. Ndo maana yake. Ila ashab alyamin, isipokuwa watu wema, watu wa upande wa kuliani, hawa hawako rehani, wanajua majukumu na wajibu wao, wana perform vizuri. Fi jannatin yatasaalun, hawa wataishia peponi na wakifika huko watakuwa wanaulizana anil mujrimin, kuhusu ndugu zao waliofanya makosa yakawasababisha waende motoni. Watawajadili na Allah atawapa mawasiliano na wataonana, watakuwa na mazungumzo kama hayo. Wapeponi watawauliza ndugu zao walioko motoni, ma salakakum fi saqara, wenzetu kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Kulikuwa kuna sababu gani ya nyinyi kwenda motoni? Qalu, watajibu, lam naku minal musallin, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali. Hata kama walisali, lakini walisali mbaya mbaya, swala zao hazikukidhi viwango, wameharibu. Na Allah hataki vitu vilivyoharibiwa haribiwa. Kwa hiyo watakiri ukweli, lam naku minal musallina, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kusali, tulibabaisha tu, hatukuperform vizuri kwenye ibada zetu. Walam naku nut'imul miskina, la pili, hatukuwa tukilisha maskini. Uwezo tulikuwa nao Allah katupa, lakini hatukujali shida za watu wanyonge. Si tulikuwa tunakula mpaka tunatupa kwenye dustbin, hatukujali watu wanaolala na njaa. Hilo kosa jingine. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa ni watu wa kustarehe pamoja na wenye kustarehe. Tuliona duniani ni mahala pa starehe, tukastarehe na wenye kustarehe, ukacheza pamoja na wenye kucheza. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na yale mambo ya matayarisho ya akhera sisi tulikuwa tunayakadhibisha, hatukuandaa chochote, hatukujitayarisha, na tuliishi hivyo hata atana liyaqinu, mpaka mauti yametufika kwenye uzembe. Ndo makosa hayo yaliyotuletesha motoni. Anasema hayo tutakuja kuyasoma inshallah darsa ijayo biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wa alaikum salam.
Hizi swala zembe zinatokana na kitu gani?
Naam.
Kuswali mtu kuswali uzembe uzembe ndio kama inatokana na nini? Mpaka kisha ingie motoni.
Sijalifahamu swali lako. Kuswali uzembe inatokana na kitu gani?
Swala ile swala tukuja alikuwa na udhaifu swala yake inatokana na kitu gani? Hata yeye anachukulia maswali kila siku, anafanya ibada ya kawaida, swala ya swala zote, lakini sikifika huko anaambiwa hii swala yako ya kizembe.
Haikutimia sharti wala nguzo zake, pengine kaswali udhu hana. Unajua kitu ukiambiwa ni sharti ya kusihi kwa kitu, ikikosekana ile sharti kile kitu hakisihi. Sasa anaswali hazitimii sharti za sala, nguzo za sala hazitimii, faradhi za sala zinamtoka nyingine, alafu mwenyewe anaona ndo kesha swali, anaenda na mambo yake mengine. Kitu unakifanya vizuri ikiwa unakijua thamani yake. Kitu kama hukijui thamani yake, husumbuki kukifanya vizuri. Utasikia tu kad qamati sala, na ngoja niwahi bwana, niondoshe wajibu. Anakuja kuondosha wajibu tu. Baada ya salamu ya imamu, yeye kishatoa mbili, kishatoka nje ya msikiti. Hajui kama kaharibu na wahala, akiharibu hajui atengeneze vipi, anatoka tu. Alafu tumwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Hii ibada ya sala msiichukulie kwamba ni zoezi tu la kuja hapa kuinama kuinuka.
Sala ni kitu maalum ambacho fomula yake ni muhimu kwa maisha ya binadamu. Anayeswali vizuri, ile sala yake inao uwezo wa kumkataza na tabia chafu na mambo maovu. Na swala ni dhikri katika adhkari nyingi za kumkumbukia Allah, kubwa yao ni hii swala. Sasa mtu anaswali lakini yeye mtenda machafu, ile swala yake haimzuii na yale machafu kama ilivyoambiwa. Anaswali, swala yake haimzuii kufanya maovu mbalimbali. Kwa hiyo anahesabika kama haconcentrate kwenye swala yake. Angekuwa yuko makini kwenye sala, angekuwa firm kwenye mambo yake mengine. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo kwa sababu kazembea, kaharibu huku na mambo yake mengine yanaharibika. Na ndio maana tukaambiwa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, kitu cha mwanzo atakachoanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama katika amali zote alizofanya duniani, inaanza kukaguliwa sala yake. Fa in wujidat salahat, ikikutikana sala ni nzuri, imetengenea, qubilat wasairu amalihi, zitakubaliwa na amali zake nyingine. Sala ndo ibada kiongozi. Wa in wujidat fasadat, sala ikikutikana mbovu mbovu, imeharibika, ruddat wasairu amalihi, na amali zake nyingine zote zitakataliwa. Kwa hiyo umakini unahitajika hapa kwenye sala. Hiya silatun baina al-abdi wa rabbi, ni kiungo muhimu cha mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Akiharibu hapa, kwengine kote hatofanya vizuri, kutaharibika tu. Umenifahamu au bado haijakaa vizuri? Inshallah.
Baba Sheikh,
Naam.
umesema shehe, kule motoni au peponi kutakuwa na watu watawauliza watu wa motoni, nyinyi mmeingia mfanya kosa gani? Sasa yule mtu wa motoni anateketea na moto, na moto tunajua ukali wake, kweli atakuwa na muda wa kuwajibu wale walioko kule peponi?
Hizi ni aya za Qur'an, hatukutunga sie maneno haya kichwani. Allah mwenyewe ndo anaotuambia mtu aliyeko peponi atakuwa na shauku ya kumtafuta mtu wake fulani, mbona simuoni? Allah atamuuliza fahal antum muttali'un, huyo unayemuuliza unapenda umuone? Ndiyo. Fatala, atamuona jamaa yake. Faraahu fi sawa'il jahim, ataoneshwa na Allah amuone yuko katikati ya moto wa jahim, masafa marefu, sio hapa na hapo nyuma, ukuta, nyuma ya ukuta. Lakini kutakuwa na kama unavyoona duniani wanapigana watu Marekani, sisi tunakesha huku kuangalia mchezo wa mabondia wa kimataifa uzito wa juu. Sisi tunakaa hapa Afrika Mashariki tukawaangalia. Kwa hiyo haya Allah anasema atayafanya. Yuko kwenye adhabu yake, lakini unamuona na unao uwezo wa kumuuliza na akakujibu kwa uwezo wa Allah. Na hafi, sio kwamba yuko motoni ataungua ateketee, hakuna kufa. Yote ametusimulia Allah. Kwa akili ya kibinadamu, wewe mtu anaweza akakaa motoni alafu aendelee kuwa hai, umuulize ajibu. Lakini muumba ndo anayesema hivi. Tunaamini haya maneno ni ya Mola muumba, na anavyosema huko kuna adhabu, hizi ni adhabu. Kwa hiyo yuko mtu peponi atakuwa na shauku ya kutaka kumuona mtu wake. Ataambiwa unataka umuone, nataka nimuone. Wataonanishwa, na kutakuwa kuna live communication, mawasiliano ya live mubashara, wanaongea. Kwa hiyo anauliza swala, anajibiwa. Na ziko nyingine Allah anasema hao watu wa motoni watakuja kuomba shida kwa ndugu zao walioko peponi, an afidhu ilaina min alma au mimma razaqakumullah, ndugu zetu mnatuona hali yetu tulio, tunyunyizieni kidogo maji ya kunywa, huku shida maji hakuna, au tugaieni hizo riziki alizokujalieni Allah. Anaona kule wewe unavotanua na misosi yako, lakini mtu wa peponi anamjibu inna Allaha haramahuma ala alkafirin, Hivi vitu vya huku Allah ameviharamisha kwa makafiri. Sisi tuliogopa kufanya haramu duniani, tuje tufanye haramu hapa peponi. Hivi vya huku ni haramu kwa makafiri. Kwa hiyo wewe komaa tu na hali yako, yote yamo humu. Jengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana sallimna minal mukhziyati wa dullana ila alkhairati wa as'idna fil hayati wa ba'da al mamati ya waliyal khairat. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.